Yes bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupiga story ya kiburudani. Big shout out kwa Rayvanny pamoja na Diamond Platinumz kwa sababu ndio wasanii pekee ambao wanatuwakilisha nje ya Tanzania kimataifa kwa maana hiyo. Na Rayvanny tumemwona jana amefanya show katika taifa la Albania kwenye jiji la Tirana na kwenye uwanja wa Air Albania Stadium. Kwa kifupi, kwa kuzungumzia wasanii kwa sasa hivi tunatakiwa tujivunie sana wasanii hawa kiukweli. Diamond Platinumz na Rayvanny ndio wasanii wenye movement za kimataifa. Yaani ndio msanii ambaye hujui kesho atafanya show taifa gani, hujui kesho anaitwa taifa gani. Kwa maana hiyo washajitengenezea level standard kwenye upande wa kimataifa kutoka East Africa. Yaani wasanii ambao kila mwaka wana mambo ya kufanya international, sio madogo, makubwa. Naelewa. Na tumeona Rayvanny amesema anazindua perfume yake muda sio mrefu. It's okay. Shout out sana my brother Rayvanny. Nimesikiza interview yako na Lily Om. Big shout out sana. Umeongea vitu vingi sana ambavyo vingine vilikuwa vinakuumiza, lakini vingine watu walikuwa hawajui. Kiukweli mimi nakupongeza sana my brother Rayvanny. Na mimi naumia sana ninaposikia mtu anasema Rayvanny sio msanii wa kimataifa. Tanzania tuna wasanii wa international wawili. Unaitwa msanii wa kimataifa kwa sababu gani? Achana na wimbo kufanya vizuri. Rayvanny ana wimbo, yeye ndo msanii wa kwanza kufanya wimbo ambao umeenda mbali zaidi international. Yeye ndo msanii wa kwanza kutoka Tanzania kuingia kwenye tuzo za Grammy, kuwa nominated kupitia Tetema ambaye alifanya na Maluma. Ndio msanii pekee mwenye tuzo ya BET kutoka Afrika Mashariki. Rayvanny ndio msanii pekee kaombwa kolabo ya remix na Maluma. Kaombwa. Wasanii wengi wamefanya kolabo na wasanii. It's okay. Lakini msanii level hiyo ni A-list ya wasanii duniani Maluma. Maluma ni A-list ya wasanii duniani. Kamuomba bwana, mimi naomba nifanyie remix ngoma yako ya Tetema. Hatuna msanii kilishawahi kufanyika kitendo kama hicho. Yaani msanii anaomba na anataka wimbo uwe wa kwake. Mara nyingi sisi waga tuna approach msanii ndio ufanye naye kazi. Lakini Rayvanny ndio msanii ambaye anaitwa na wasanii kwenye matamasha yao. Kaitwa na Maluma, kafanya tour baadhi ya mataifa Ulaya. Hizo factor nne zinakuonyesha Rayvanny ni international artist. Ipi ambaye hatujaweka? Labda tu Rayvanny hayuko consistency kama Diamond. Rayvanny hayuko consistency. Anaweza akaifanya hivyo ndani ya miaka 5 hajafanya kitu kingine. Hapo tu ndio inawezekana watu wanashindwa kumweka Rayvanny kwenye hiyo level. Lakini mimi nakwambia Rayvanny ni msanii wa kimataifa. Rayvanny kafanya tour kwenye tamasha la msanii ambaye anatoka Albania. Ameandaa tamasha lake, ameliita Noise Alpha Show. Na waga analifanya mara kwa mara. Sasa kamwalika Rayvanny na alikuwa anaalika wasanii ambao kafanya nao, kawashirikisha kwenye nyimbo zao nyingi. Rayvanny amesema ilikuwa ni ndoto zangu kufanya show kwenye sehemu ambayo uwanja uko full house, uwanja uko sold out, uwanja umejaa. Uwanja wa Air Albania ulioko Tirana, jiji la Tirana huko Albania, una uwezo wa kubeba watu uwanjani watu 22,500 watu wakiwa wanaangalia mpira, 22,500. Maana yake ni kwamba kukiwa watu wanataka kwa watu wenye event mengine kama shows, it means watu wanazidi. Inawezekana watu wakafika 25,000 au 27,000. Inawezekana kwa sababu watu wanafika mpaka kwenye pitch ya uwanja, wamejaa kwenye viti mpaka kwenye pitch. Hiyo ndio sold out. Kwa hiyo kama Rayvanny anasema uwanja ulikuwa sold out, maana yake ni kwamba watu walikuwa wamejaa mpaka kwenye pitch ya uwanja hapa kwenye jukwaa. Kwa hiyo ina maana watu wanakaribia 22,000, 25,000. Sasa Rayvanny fahari yake ni kutumbuiza kwenye uwanja au kwenye sehemu iliyo na watu wengi. Ngoja nikwambie kitu moja. O2 Arena ambayo ndio arena maarufu au ukumbi maarufu duniani inaitwa O2 Arena, upo London, Uingereza.
Una uwezo wa kubeba mashabiki, kuingiza mashabiki 20,000. Ukisikia msanii kaenda kufanya show kwenye arena ya London ya O2, ina maana wakisikia sold out, ujue kwamba watu walioingia pale ni 22,000. Sio zaidi ya 22,000, kwa sababu inaingiza watu 20,000 tu O2 Arena. Naelewa eh? Alafu arena iliyoko Paris kubwa inaingiza watu 21,000 mpaka 22. Arena kubwa. Mind you, kuna wasanii wengi Marekani hawajawahi kujaza arena. Sasa Rayvanny amefanya show kwenye uwanja wenye uwezo wa kubeba watu 22,000, na kama ni show watu wanafika mpaka 27,000, 25,000. Sasa Rayvanny fahari yake watu 25,000 wamuone. Sasa hii ina tafasiri yake nini? Ina tafasiri yake kwamba Rayvanny ni msanii mkubwa. Yaani mpaka mtu kama Noise anawaza kabisa miongoni mwa wasanii wa kuwaita kwenye show yangu, kwenye tour yangu ni Rayvanny. Kwa sababu sio wasanii wote waliowahi kushirikishwa na Noise amewaita kwenye show. Halafu kingine, huyu Noise ni msanii mkubwa kwa sababu kama ana uwezo wa kujaza uwanja wa watu 22,000, 25,000 mpaka 27 mpaka 30,000, sio msanii wa kawaida. Sasa wewe fahari yako ni ipi? Unaangalia watu wanakutazama, watu 30,000 wako uwanjani. Hata kama show sio ya kwako, nani ana uwezo wa kufanya hivyo? Rayvanny kaitwa na Maluma kwenye tour yake Europe, Ulaya. Kazunguka kwenye baadhi ya miji, Budapest, Paris na baadhi ya miji mingine. Kafanya show kwenye arena ambazo ziko full house, sold out. Sasa hii kweli sio show ya Rayvanny, ni show ya Noise, tour yake, I mean tamasha lake. Sasa kumuita Rayvanny kwenda kuangaliwa na watu 30,000, watu wangapi ambao wanaenda kumfahamu Rayvanny pale? Na show zote kubwa duniani, show zote kubwa duniani wasanii wanaitwa. Leo hii inafanyika Afro Nation. Afro Nation anafanya msanii mmoja. Leo hii linafanyika tamasha la Coachella kubwa, tamasha kubwa duniani la Coachella linafanyika Marekani. Wanaenda kuperform wasanii, wanaalikwa wasanii wangapi? Kualikwa kwa msanii sio jambo baya. Mziki ndio nataka hivyo. Tanzania tuna mfano mzuri sana. Tuna mfano wa msanii ambaye ana tamasha ambaye ni Diamond la Wasafi Festival. Huwa anafanya peke yake, anaalika wasanii. Even Diamond anaalikwa kwenye matamasha makubwa. Sasa kuna ubaya gani msanii kualikwa kwenye tamasha? Yaani mnataka Rayvanny andae show yake ajaze uwanja Albania? Show zote duniani zinaandaliwa na wadau pamoja na wasanii. Na hizo show, juzi ameandaa show J. Cole ambaye alimwalika Rema ile alitupa mic ile. Baada ya mic kuzingua sound ikawa mbovu. Sasa huyo ni J. Cole ambaye ana show yake na anaalika wasanii, kamwalika Rema, kaenda kafanya show pale. Sasa Rema kualikwa pale na J. Cole, Rema ni msanii mdogo. Okay, Wizkid na Burna Boy walikuwa wanaandaa matamasha yao, Starboy concert pamoja na $30 million concert. I think ilikuwa ni mwaka 2016, 17 walishawahi kuandaa, hawajawahi kurudia tena, ila walishawahi kuandaa. Sasa baada ya kuandaa kwa mfano $30 million concert ya Davido, alimwalika Wizkid. Kwa Wizkid ni msanii mdogo kwa sababu kaalikwa na Davido kwenye tamasha lake. Albania ni moja ya taifa gumu kwenye show. Nitafutie msanii wa Kitanzania ashaye kufanya show Albania. Ni taifa gumu sana kwenye mziki wetu wa huku. Sana. Badala tumsupport msanii wetu ambaye kaitwa kwenye show Albania, kaenda kafanya show katumbuiza. Bali sisi tumekomaa, sio show yake, sio show yake, kaalikwa. Kuna ubaya gani akialikwa? Yaani ni vitu vya ajabu kweli yani. Ndio maana hatuwezi kuendelea. Wenzetu wa mbele wanasapotiana, wenzetu wa nje wanasapotiana. Msanii akaenda kufanya show sehemu fulani kwenye tamasha, aidha kaalikwa show ya msanii mwenzake wherever, lakini wanasapotiana kwa sababu ndio hatua. Sisi kimziki tuko chini sana duniani. Ni ngumu sana kumuona msanii wa Kitanzania anaandaa show yake tena Ulaya. Sio tu tena Ulaya, Tena uwanjani. Unaweza ukaenda Ulaya ukaenda kufanya show kwenye club. Uwanjani. Media ngapi zilikuwa zimemulika ile tamasha la Noise? Media ngapi? Wadau wangapi walikuwa wanatazama ile tamasha la Noise katika taifa la Albania? Okay, mashabiki wangapi wamemfahamu Rayvanny kupitia tamasha hilo? Mashabiki wangapi wamemfahamu Rayvanny kupitia tamasha la Noise? So hakunaga sehemu yoyote duniani msanii anaanza kuwa mkubwa. Sisi kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki, Rayvanny ni msanii mkubwa wa kimataifa, Diamond ni msanii wa kimataifa, ndio wasanii tulionao wa kimataifa. Kwa hiyo yani tujaribu kutoa tu maua, tumpongeze Rayvanny. Wangapi wanaweza kufanya yale anayoyafanya? Nani ameweza? Afrika kuna wasanii wangapi katika bara la Afrika? Wasanii wako wangapi? Kwa nini yeye tu? Kuna msanii gani ambaye angealikwa kwenye tamasha la Noise Albania, uwanja umejaa, angekataa? Nani ambaye hataki kutengeneza karia yake, hataki kutafuta mashabiki wapya? Nani angekataa? So tujaribu tu kuheshimu kitu anachofanya mtu, tumpongeze. Tujaribu kuheshimu. Sisi tunalilia sana kimataifa, hata matamasha ya kualikwa tunalalamika. Msanii mwenye uwezo wa kuandaa tour au tamasha taifa kama Albania akajaza labda Wizkid, Burna Boy na Davido, wale ndio wana uwezo watatu. Sasa kuna ubaya gani msanii wetu akaalikwa kwenye tamasha la Albania? Yaani ukitoka bara la Afrika, ukitoa mipaka ya bara la Afrika, wasanii ambao kuna guarantee ya kuzungumziwa ni Rayvanny na Diamond. Kuna guarantee at least wazungumziwe kwenye blogs, kwenye magazine, kwenye radio. Rayvanny na Diamond wana sababu ya kuzungumziwa. So sometimes tutoe heshima kwa wasanii wetu wote, tuwapongeze. Tusimpongeze msanii mmoja kwa kuua wasanii wengine. Tuwapongeze wasanii wote wanaofanya vizuri. Hiki akifanya mtu mmoja akifanya jambo zuri apongezwe, mwingine akifanya jambo zuri pia apongezwe. Kwa shout sana my brother Rayvanny. Mimi naamini kabisa kwa Rayvanny hii haijaishia hapa. Najua tuendelea kuapprove watu. Wewe endelea kuprove tu bro. Sasa vuta picha the way tunavyoona Afro Nation inafanyika. Wasanii wa Nigeria kama 20 30. Vuta picha, sisi Bongo Flava tungekuwa tunapeleka wasanii wengi hivi. Tungekuwaje? Yaani ndio kitu ambacho sisi tunatamani kukiona. Yaani kama tunaona wa Nigeria wanapeleka wasanii wao wengi, even sisi siku moja tupeleke wasanii watano wanapishana. Leo anapanda Diamond, kesho anapanda Alikiba, kesho kutwa Harmonize, siku inayofuata Rayvanny, siku inayofuata Nandy, Zuchu, Young Lunya. Unaelewa vizuri eh? Wasanii wetu wapande wao wengi. Unaelewa bwana? Kwa kiukweli shout out sana my brother Big Rayvanny, na pia tuendelee kuwasupport wasanii wetu. Juzi tunaangalia jana Nicki Minaj anampongeza Davido. Oh, Davido sina nini Chioma and Safu. Sasa imagine wasanii wetu, wasanii wa Nigeria wamefika level mpaka wasanii wakubwa Marekani wanatambua wanachofanya. Sisi tutafika lini? Lazima tupigie, lazima tuongee tufike. Hatuwezi kuacha, hata kama tuko mbali, hatuwezi kuacha, lazima tuzungumze. Tutengeneze mentality ambazo ziko mbali, na sio kwamba tukimwona Rayvanny, Diamond wako nje tuwakandie, tuwaponde Harmonize, Alikiba, Nandy, Zuchu, Young Lunya, sio tusiwakande. Naelewa? Tujaribu kuwashauri, kuwapa njia ya kwenda mbele zaidi. Wafanye nini? Connection wanazipataje? Hawa walizipataje? Mimi najua Harmonize alipo anaumia. Sio anaumia anachukia, anaumia. Da, ipo siku. Mimi najua alipo Alikiba kuna namna inamkereketa. Najua alipo Nandy, Zuchu, nani na wasanii wote walipo kuna namna inawatachi. Hii ni kubwa sana. Hakuna msanii ambaye atakwambia sipendi kufika Afro Nation. Hakuna msanii atakwambia mimi sitaki kufanya show Albania. Hakuna msanii atakwambia mimi sitaki kubeba tuzo ya BET. Hakuna msanii atakwambia mimi sitaki kubeba tuzo ya MTV EMA. Hakuna msanii atakwambia mimi sitaki wimbo wangu uwe na viewers, uwe na streaming na plays nyingi Spotify. Hakuna. Kila msanii anatamani kufikia matarajio, mafanikio makubwa. Kwa wakiona wenzao wanafanya vizuri, lazima kuna namna itakuwa inawaumiza na wanaumia na nini. So tusiongee kwa ajili ya kuwakandamiza. Wafanye nini ili wafike?
Hilo ndio jambo la msingi. Go shout out sana my brother Rayvanny na Diamond. Kama kuna nafasi ya kuwashika wengine, washikeni. Hilo ndio jambo la msingi tunachoweza kusema. Kama mna nafasi ya kuwakamata wengine mkono wafike kule, washikeni mkono wafike.